Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka asubuhi ya leo, Yesu ni Bwana. Nashukuru Baba yangu wa mbinguni kwa nafasi hii ambayo amenikirimia hata kusimama mbele zenu. Pia nirudishie shukurani na heshima hii ambayo baba yetu wa nyumba hii na mam kuweza kunitunikia niweze kusimama mbele yenu tuweze kushiriki neno la Bwana ambayo najua si kawaida, ni kwa sababu ya neema. Bwana wabariki sana dad na mam, na pia Bwana akubariki kwa sababu wewe kuchukua nafasi hii kuja tukae pamoja wote tusikie kile Baba anasema. Bwana asifiwe. Pia nimtambue mke wangu. Unaweza simama tu Pastor Milan, wengine labda wakujui, ni mke wangu. Nashukuru Bwana alinipa, tunatembea na yeye. Amen. So Bwana akubariki. So nataka tu tuingie kwa neno. Theme ya mkutano wa leo ni it is good for a man to bear the yoke in his youth. Wakati nilikuwa nikiomba, nikiwaza juu ya neno nitazungumza, na nikawaza juu ya huyu is a youth ambaye anastahili kubear the yoke, na maandiko inasema it is good, kwa sababu wakati mwingine kama kijana kuna mambo mengi, kuna challenges mingi, kuna pressure mingi ambayo inatoka kwa dunia. So nami nikapata theme ama nikapata neno ambalo lilikuja kwa moyo wangu katika Psalms 119 verse 9, na ukiniwekea NIV kwa hiyo tu kwanza itakuwa mzuri, sababu niliona kuna vile ilikuwa inanisaidia. NIV 119 verse 9, sio 118, yeah, 119. Na mwenye ako kwa kompyuta atanisaidia tuharakishe kidogo, tutakimbia. Yeah. Tuseme wote kwa pamoja, 1 2. How can a young person stay on the path of purity? Tusimamie tu hapo tu. How can a young person stay on the path of purity? Kitu moja nilikuwa naona, this is a young person, and number 2, kuna path of purity. Na kwa maandiko kuna mambo ilikuwa inakuja kwa moyo wangu. Ukisoma katika Psalms 23 inaongea juu ya he leads me in the path of what? Righteousness. Katika Psalms 105 around verse, I think verse 119 verse 105 inaongea juu ya the word is what? The lamp unto my feet and it lights my path. Kwa hivyo neno ni kwamba, ama swali ni huyu ni kijana ambaye kwa moyo wake ana shauku kwa Mungu ama kwa Baba yake wa mbinguni. Na shauku yake ni kwamba ndio kuna mambo mengi imejaa, kuna pressures nyingi hapa duniani ambazo zinakusukuma, zinakuvuta. Lakini sasa huyu ambaye ni pia katika moyo wake ana shauku, anamlilia ama anaomba kwa Baba, anauliza, how can a young person stay on the path of purity? Kwa hivyo wewe kama kijana unaweza simama aje katika usafi katika njia hii? Na nikawa jambo ambayo pia ilikuwa inakuja katika moyo wangu ni kwamba ukisoma katika Proverbs 14:12 hapo hivyo inaongea, inasema juu ya kwamba kuna njia katika macho ya mtu huonekana kana kwamba ni nzuri. Yeah. There is a way that appears to be right, but in the end it leads to death. Ni vizuri kujua hiyo njia ambayo unapita. Kuna ile katika mawazo yako unaweza ona kwamba ni njia nzuri, lakini mwisho inakupeleka katika mauti. Na pia kuna katika the same Proverbs 30 verse 12. Proverbs 30 verse 12 ndio ni iko complete kweli? Hebu rudi kwa King James, nini? Yeah, New King James. Yeah, New King James inasema there is a generation that is pure in its own eyes, yet is not washed from its filthiness. Kuna generations huko nje, watu huko nje, vijana sasa hizi kuna vile kunaendelea, kwa macho yao wanakaa, yani wanaona kama wako wasafi, lakini maandiko inasema ya kwamba Sawa, umeenda sana. Sawa, lakini maandiko inasema ya kwamba ni wachafu. So mi nataka ku encourage, kukupatia point kadhaa vile kama kijana unaweza kujiweka msafi kwa njia yako, licha ya hii uovu umejaa hapa duniani, licha ya pressures ambazo zinatoka katika ulimwengu, kutoka kwa wenzako ambao hawajaokoka. Maana ninajua ya kwamba kama kijana, hata sisi usione tu tumefika ati tuko wazee, kuna mahali tulipita na tuliona hizo pressures za kukufuta, yani na mara mingi inataka kukuonyesha hiyo ndio njia nzuri, na ndio tumesoma ya kwamba katika macho ya mtu unaweza ona hii ndio njia nzuri, lakini mwisho ni mauti. So maandiko imetujibu tu hapo mahali tumesoma katika Psalms 119 verse 9, na ikasema ya kwamba sasa swali ilikuwa how can a young person stay on the path of purity? The first point, kama shauku ya moyo wako ungependa kuishi maisha masafi, maisha ambaye haina uchafu, haina unajisi. Number one, maandiko inasema by living according to your word. Bwana asifiwe. The word of God is central in your life. Kwa sababu bila neno la Mungu, ndugu yangu na dada yangu, hautafaulu. Na uelewe ya kwamba hata Yesu mwenyewe wakati alipojaribiwa na shetani, walipotoka katika jangwa, akakuwa tested. Na ninaona ya kwamba yeye alikuwa amehifadhi neno la Bwana, ama ameweza kusoma neno, amelipokea neno, hilo ndilo alikuwa anaishi. Na aliquote maandiko akisema ya kwamba it is written in Matthew chapter 4 verse 4, man does not live by bread alone. Shetani alikuwa amemtempt akimwambia badilisha hii jiwe, juu alikuwa njaa, badilisha jiwe iwe mkate ule. Lakini Yesu akamjibu ama akasema hivi, mtu haishi kwa mkate peke yake, but on every word that comes from the mouth of God. So hata sisi kama vijana, ukiwa hapa hivi, elewa neno la Mungu lijae katika moyo wako ya kwamba katika kila temptation, katika kila pressure ambayo unavutwa nayo, uko na neno ambalo unaweza zungumzia katika ile situation. Hilo neno litakuletea wokovu, hilo neno litakusaidia. Na kuna mahali pia vile unalipokea neno, kuna mahali maandiko inaongea juu, I think it is John 15 verse 3, ambayo Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba neno hili, yes, you are already clean because of the word I have spoken to you. Ukipenda kusikia neno la Mungu, ukipenda kusoma neno la Mungu, that word has the power in it to cleanse you. Bwana asifiwe. Inafanya njia yako iwe safi na utembee ukiwa mtu ambaye ni msafi katika ama mbele ya Mungu. Kama hiyo ndio shauku yako ambayo uko nayo, neno la Mungu litakuosha, litaweza kukutakaza. Na pia nilikuwa naona katika the same, nimekutajia already Psalms 105, Psalms 119 verse 105 ambayo inasema ya kwamba the word is a light unto my feet and it lights my path. Kwa hivyo unajua ni mtu kama ukitembea kwa giza ni rahisi wewe kujikwaa na uweze kuanguka na kuangamia. Lakini kama neno liko katika moyo wako, litaweza kumulikia mahali unakanyaka, utaona mahali, na litakuwa nuru katika njia yako, na hiyo njia huwezi kupotea, kwa sababu in fact kuna mahali maandiko inasema sisi sio wana wa giza, sisi ni wana ambao ni wa nuru, wana wa mchana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unatembea mchana huwezi kujikwaa, kwa sababu unaona mahali unatembea, lakini gizani ni likely utajikwaa na utaweza kuanguka ama uweze kuangamia. So that is number one. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba for you to stay on the path of purity as a youth, you need the word of God in your life. So tafuta kupenda neno la Mungu.
Na in fact ukisoma in sijui kama tutaangalia juu ya hapo nini, in Deuteronomy chapter 6 na verse 6 hapo Musa vile alikuwa anaagiza wana wa Israeli. Hebu tuende hapo tu dakika kidogo uone Deuteronomy 6. And these words which I command you today shall be in your heart. The word that word should be in your heart. Verse 7. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. Verse 8. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Verse 10. So it shall be when the Lord your God brings you in the land of which he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you a large and beautiful cities which you did. Yani in short, nataka kusema hivi vile maandiko inasema. Inastahili kila mahali unaangalia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ati kwa doorpost, kama ni kwa nyumba, umeandika hapo neno la Mungu. Yani kila kitu vile unaangalia, angalia through the word of God. Na hilo neno lazima kwanza liwe katika moyo wako. Na hilo neno litakuongoza, neno litakusafisha, neno litakusaidia, litakuokoa katika majaribu mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tumesema by living according to your word. Kwa hivyo neno la Mungu litafanya uishi njia ambayo, maisha ambayo ni masafi. Number 2, nikaona ya kwamba prayer. Prayer is very important. Huwezi soma tu neno without prayer. The two zinaendanisha katika maisha ya mwana wa Mungu ama mtu ambaye amemwamini Mungu. Kwa hivyo siku hii ya leo jua ya kwamba maombi ni muhimu. Na nikawaza katika Philippians 4 verse 6, kama utakimbia tafadhali. Philippians 4 verse 6. Na ukipata time soma tu hiyo mahali tumeanzia hapo mpaka mwisho, lakini nasoma tu verse 6. Philippians 4:6. Hiyo. Biblia inaongea juu ya do not be anxious. Imekwama, wacha niangalie yangu basi. Philippians 4. Oh, imefika. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be made known to God. Wakati mwingine kama kijana uko anxious, na maisha yangu itakuwa aje? Uko anxious juu yani unajisumbukia mambo mengi, unataka hii, unataka, yani kuna mambo mingi, unaona wengine maybe wamepiga hatua, labda wewe bado, so unaanza kusumbuka katika mawazo yako. Na katika kusumbuka, maandiko imetuambia ya kwamba do not be anxious or worried about anything. Usiruhusu kusumbuka, kukua na kuruhusu anxiety katika moyo wako. Lakini katika kila kitu, katika kila jambo na katika kila hali, katika maombi ya na hiyo petition. In fact petition, nilikuwa napenda hiyo jambo petition. You can petition God katika ile hali ambayo uko nayo. Na kwa sababu ndio petition inakujanga, maybe judgment ishapitishwa, kama ni kotini. Judgment ikishapitishwa ya kwamba you are guilty, lakini sheria the same, ile sheria tuseme constitution ya Kenya ndio inakufunga, lakini you can petition through the same constitution, hizo laws, useme ya kwamba ndio hii imepitishwa hivi. Kama tuseme Musa, wakati mmoja Mungu alisema ya kwamba ebu ondoka kidogo niangamize wana hawa wa Israeli kwa sababu ya uasi wao. Lakini Musa alirudi akasema kama utawaangamiza hao mataifa watasema nini? Unajua alipetition God. Akamwambia watasema ya kwamba uliwaokoa kutoka nchi ya Misri ndio ukuje uangamize katika jangwa. So he was able to petition God na Waisraeli ama wana wa Israeli, na ile promise ambayo na kusudi Mungu alikuwa nayo juu ya wana wa Israeli iliweza kusimama. Bwana asifiwe. So hata nasi in every situation we can petition our Father.
Tumwambie ndio, hii jambo linapita katika hii hali, lakini neno lako linasema mimi ni mwana wa Mungu, na kama mwana wa Mungu kuna privileges as a son of God in the house. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kuambia kwamba usiwe anxious, usisumbuke, usikuwe na wasiwasi kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya jambo fulani hujafikia. Lakini nataka kuambia through prayer, through supplication, through petition, thanksgiving, kuwa mtu wa shukurani katika maisha yako. Yaani umejawa na shukurani. Mambo mengi hata tunayopitia, maandiko inasema ya kwamba in all things, Romans 8:28, ya kwamba in God works with us in all things, kwa wale ambao tunampenda na wale ambao ametuchagua kwa kusudi lake. Kwa hivyo sistahili kukuwa anxious, sistahili kuwa na wasiwasi kwa sababu ya mambo yale ninapatana nayo, kwa sababu najua ya kwamba nina Baba ananishughulikia. Kwa hivyo pia katika Matthew 6:13, the Lord's Prayer, Yesu alisema tunapoomba, pray like this, anasema deliver me from the temptation. Matthew 6:13, and do not lead us into temptation. Hiyo ni ombi. But deliver us from evil. Unaona, hiyo ni ombi ya kwamba unapoomba Bwana ni mwaminifu kukuokoa, kwa sababu ni ombi unaweka mbele yake, usiingie katika majaribu, lakini akukomboe kutoka kwa hiyo uharibifu. Pia nilikuwa naona katika Psalms 51:6 kuanzia verse 6 mpaka 12. Huyu ni David wakati alipokuwa ametenda dhambi, lakini anarudi kwa Baba. Ni ombi alikuwa anaweka mbele za Baba. Anasema aje? Behold, you desire truth in the inward part, and in the hidden part you will make me to know wisdom. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Make me hear joy and gladness, that the bones you have broken may rejoice. Sawa, twende. Hide your face from my sins and blot out all my iniquities. Create in me. Hiyo ni ombi ambayo nadhani ya kwamba mtu ambaye anatamani kuishi maisha masafi, hii ni ombi kila wakati unastahili unaomba. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Verse 11. Do not cast me away from your presence and do not take your Holy Spirit from me. Verse 12. Restore me to the joy of your salvation and sustain me with a willing spirit. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa na ombi kama hii, na wakati unapoomba Bwana ni mwaminifu na unajua unaomba kulingana na neno la Mungu. Huombi tu kwa sababu ya, lakini unaomba kulingana na neno la Mungu. Jambo lingine ambalo nilikuwa naona ni kwamba kumeditate. Mara mingi watu wengi huwa tunaomba ama tunasoma neno, lakini hatupatangi nafasi ya kuquieten our spirit. Ama wakati kuna mambo mingi, mawazo mingi, yani utulie tu mbele za Baba, ukikaa ukitafakari, ukimeditate. Na ninaposema meditation, kuna kitu kingine ambayo ilikuja inaitwanga yoga. Usifanye hiyo ujinga watu wanafanya inaitwa yoga. Wewe kaa ukimeditate on the word of God. Bwana asifiwe. In fact, that mimi personally wakati na meditate, that is where napatanga so many scriptures ambazo zinakuja katika moyo wangu, ninaanza kupata hata mambo mengine sikuwa naelewa. So katika maisha ya mtu ambaye anataka kutembea maisha masafi, meditation is very important. Unachukua scripture katika moyo wako, unaanza kutafakari that scripture. Hiyo scripture utapata ya kwamba inaleta another scripture. Unapata hiyo jambo ulianza ikiwa kidogo, imepanuka katika moyo wako. Unaanza kuelewa, oh, kumbe hii. For example, hata vile tunatoka hapa, like Sundays tunakuwa hapa tumefundishwa. Usiende tu nyumbani and then imeisha. Kaa chini. Bwana alikuwa anazungumza nini? Alikuwa ananiambia nini? Personally, ni kitu gani nimejifundisha? Utapata hiyo neno inaanza kupanuka katika moyo wako. In fact, that is where revelation mara mingi pia huwa inakuja. Unapata revelation through when you are meditating. Kwa hivyo meditation is very important. Unaweza angalia katika Psalms 119 verse 148. Tuko tu hapo. David kwanza was one of the best watu wa Mungu ambao walifanya meditation sana. My eyes are awake through the night.
Watches, that I may meditate on your word. Hata wacha nikwambie, usiku inakuanga masaa mzuri sana ya kumeditate kwa kitanda. In fact, tuliambiwa siku moja kwamba kitanda sio ya kulala, kitanda ni ya kupumzika. So at night unaamuka, sijui, lakini mi najua kwamba kuna masaa, like me personally, kuanzia saa 8 mpaka saa 10 hapo mimi usingizi inaendanga. Na nilikaa na huyu dada anaitwa nani? Rachel. Rachel nilikuwa namwamsha kila siku saa 10. Na saa 10 nikimwamsha, no time niliwahi tumia nini alarm. Situmiange alarm. But hiyo masaa ikifika usingizi inaenda. Na ninachukua nafasi kwanza before nisome neno, I meditate, naanza kutafakari. Kuna neno tu nasikia Bwana ameweka neno kwa moyo wako, you start to meditate, inapanuka, inapanuka. Then after that you come now, unaanza kuchukua Biblia, unaanza kusoma, ukiangalia, then unapata nafasi ya kuomba. Kwa hivyo ni vizuri kujifundisha, na Baba wetu wa mbinguni ni mwaminifu, especially ukiset time yako. Kuna kitu ambayo our dad alileta wakati tulikuwa kwa church tunaitanga diaspora. Kuna kitu ambayo ilichorwa ikawekwa mahali, time alone with God is not lonely. Na hiyo kitu imenisaidia kwa maisha yangu. When you take time, yani you alone with God, you are not lonely. Bwana asifiwe. Na kuna kitu ambaye alitumia juu ya dada fulani ambaye alikuwa anakaa ati kwa balcony na alikuwa anaangalia kila siku vile ile jua ilikuwa ina set down, kila siku jua inaenda, anakaa akitafakari. So one day huyu dada hakuweza kuhudhuria kwa balcony kuangalia hiyo jua ikiset, alafu Bwana akamzungumzia akamwambia, today I missed you. So hata mimi nafurahianga kuchukua nafasi, si kila ati nini, lakini nikipata hiyo nafasi inakuwa mzuri kukaa unatafakari neno. Bwana asifiwe. You are not alone. The Father is there. The Holy Spirit is there. And the Son, Jesus is with you. Bwana asifiwe. Uko katika hiyo ushirika, anakuburudisha. So meditation is very important katika maisha yetu. Alafu hiyo pia unaweza angalia, unaweza andika tu hiyo, unaweza pia meditate on the works. Kuna kumeditate on the word of God, and also you can meditate on the works of the Lord. That is Psalms 143 verse 5. Hiyo utaweza enda kusoma. Pia hata unaweza andika pia 1 Timothy 4:15. Hebu tusome hiyo 1 Timothy 4:15. Meditate on these things, give yourself entirely to them, that your progress may be evident to all. Na unaweza endelea mpaka hapo chini. Kwa hivyo Bwana, ni vizuri kuchukua nafasi ya kumeditate neno la Mungu. Another thing ambayo nilikuwa naona, kama unataka kuishi maisha masafi, company or a fellowship, wale watu unatembea nao, very important kuchoose. Si kila mtu ambaye anakuja kwa maisha yako ati ni beshte, ati saa mnatembea nayo. Maandiko inasema katika 1 Corinthians 15 verse 3, do not be deceived. Bad company, yeah, do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Ukiwa hata mzuri aje, ukiwa kijana msafi aje, ukipata mtu ambaye ni mtu muovu, character yake ni mbaya, ninataka kuambia ya kwamba kwa sababu ya character huyu mtu atakudefile. Huyu mtu ataharibu tabia yako. In fact, hata kwa shule walimu hawachukuangi, wanataka kujua tu friend ya huyu na wakijua mtu fulani anafanya kitu, wanatafuta tu marafiki yake, wanajua mahali shida iko. Kwa hivyo nataka kuambia aje, siku ya leo, choose your friends wisely, na Bwana akusaidie katika ile njia ya kuchagua marafiki. Pia ndugu yetu ametusomea hapa katika 2 Corinthians 6:14, sitarudia hiyo. Do not be unequally yoked with unbelievers. Usishikane, wewe ni mwana wa Mungu. Wache kuingiana na watu ambayo wanavuta bangi, watu ambayo hawamwamini Mungu, wanamdharau Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, jitenge nao. Bwana asifiwe. Maandiko imetuagiza jitenge, na ukijiseparate, anasema ya kwamba utakuwa mwana wa kike na mwana wa kiume wa Mungu, atakuwa baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo naomba ya kwamba Uweze kuangalia pia Psalms 1 verse 1 inaongea ya kwamba, hebu tusome hiyo Psalms 1 verse 1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Maandiko inaanza kusema blessed. So if you walk with, unapatanga ushauri kwa nani? Unaenda kupata ushauri kwa watu wa dunia. Unaenda kupata ushauri kwa watu ambao hawajaokoka. Blessings zako zinaenda hapo. Kwa sababu kama umebarikiwa, mtu mwenye haendi kuchukua ushauri kwa watu hawajaokoka, wewe ukienda kutafuta ushauri kwa watu ambao hawajaokoka ama watu ambao si waaminio, baraka yako inaenda hapo. Unaenda kusimama kwa njia ya wenye dhambi, baraka yako inaenda hivyo. Na pia unakaa kwa viti wenye mizaha. Daktari ametufundisha hiyo leo. So ukikaa kwenye mzaha, your blessings zinafanya nini? Zinaenda. So tunasema ni vizuri sana kujua wale watu ni wapi utapata ushauri, ni wapi utasimama na ni wapi utaketi. Not just anywhere. Huwezi kuniambia nikupate kwa bar ati unakunywa soda, ati ninakunywa soda ati mimi siwezi kunywa pombe. The moment umekaa kwa stuli ya bar unakunywa soda, najua ya kwamba hata kama hujakunywa pombe ni muda tu kidogo utakunywa. Haya, jambo lingine, number 5, carefully consider what you hear. Take, that is in Mark 4:24a, part A. Mark. Then he said to them, take heed what you hear. Hiyo ndio nataka. Ama Luke 8:18 inaongea juu. Luke inasema ya kwamba take care how you listen. Ni nini unasikizanga? Ni nini? Unajua kusikia ina impact kubwa kwa kile kinaingia katika moyo wako. Kusikia na kuona. Unashinda umeona movies the whole day. Umeshinda muziki ingine, sijui kuna inaitwa marege, sijui nini siku hizi. Kama jana tulikuwa mahali kwa kazi, mpaka nilikuwa naambia mke wangu, hii watoto yani Mungu, juu sasa ni kwa jirani siwezi enda kwa ile muziki wameweka, muziki chafu. Yani unasikia unakuwa irritated. Hao wenyewe wanafurahia. Nataka kusema nini? Ile vitu unasikia na maneno ile wanarap hiyo mambo machafu, unajua ndio inaingia kwa moyo wako. Na unaona moyo na mdomo inakuwa imeshikana. Because maandiko inasema from the abundance of the heart or of the overflow of the heart inatokea wapi? Kwa mdomo. Ukijaza lugha chafu kwa moyo, tutaona ukiongea lugha chafu. Ukijaza mambo, yani ile mambo tutakujua ama utanijua kwa maneno ile inatoka kwa kinywa changu. So be careful which kind of music unasikia. Pia hata kuna wengine wanaimba at gospel music, but what kind of spirit iko behind that music? Jua unasikia, si kila mtu anaimba ati just because ameweka hapo jina Yesu ama Holy Spirit alafu unafikiria sasa, oh, hii ni wimbo ya hapana. Be careful, choose, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo wewe ambao una ile shauku ya kuishi maisha safi, usipochunga kile kinaingia katika moyo wako na kitakunajisi, kitakuchafua. So chunga sana unasikia nani. Bwana asifiwe. Pia First Thessalonians, hiyo tutasoma First Thessalonians 2:13. For this reason, we also thank God without ceasing, because when you received the word of God, which you heard from us, you welcomed it not as the word of men, but as it is truth, the word of God, which also effectively works in you who believe. Tunapokuja hapa, ninahubiri, our daddy huwa anahubiri hapa. Unasemanga ni daddy amehubiri, apostle alisema, ama unaichukua, una embrace as if God, it is God was. The Thessalonians wali embrace the word which Paul alifundisha. Wali embrace ya kwamba si neno la wanadamu, but they embraced as the word of God. Bwana asifiwe. So even us, for us kuendelea kukua na kuishi maisha, unapochukua hiyo neno ya kwamba limetoka kwa Baba, utalichukua na heshima, utalichukua kwa yani with reverence hiyo, yani si fear hii ya kuogopa nini, lakini ya ile heshima, ukijua ni Baba wa mbinguni amekuzungumzia. So usisikie mwanadamu, but sikia Baba yako kwa mbinguni through Our father or our mom or whoever. Jifundishe. Hata mtoto anaweza simama hapa azungumze scripture. Usione mtoto ati kama mtoto kaniongee vizuri. Jua ya kwamba even the father can speak through that child. Bwana asifiwe. Kuna mahali maandiko inasema kwamba kuna praises sijui zinaweza toka through the mouth of the babes, si ndio? So usingoje ati mpaka usikie bishop fulani akibishop ndio amekuja hapa, ama sasa ndio tujifundishe kusikia Mungu. Na in fact kuna kitu kama nimenotice sana, dada anaongea kukua sensitive juu ya kujua ladha ya maneno ile tu mtu anaongea. Bwana asifiwe. Ladha ya maneno ni muhimu sana. Hiyo ladha iko na nini? Kitu kingine ambayo nilikuwa nasema, nilikuwa naona kwa moyo wangu ni kwamba trust. Na trust nilikuwa naona ya kwamba it is confidence or a reliance or resting of the mind. For example, tumefundishwa hapa we are sons of God. Kama mimi ama wewe uko na baba nyumbani, do you have an argument kwa moyo wako ya kwamba huyo sio baba yako? Kila mtu anajua huyo ni baba alimzaa katika mwili. So hata nasi inafaa tufike mahali ya kwamba we can trust our father. When we trust our father, na unajua ile kitu adui ana attack ni mind yetu ya kwamba anataka kutushawishi we are not sons of God. In fact, temptation ile Yesu alipitia, shetani alikuwa anamuuliza if you are, yani haamini wewe ni mwana, anataka kukutoa katika hiyo mawazo wewe si mwana. If hiyo yani kama anaweka shaka, na ndio mambo tunafundishwa hapa hiyo ku cast down the reasonings and arguments. Hizo kitu inastahili Bwana atusaidie kuangusha. Wherever you are, you know, hata kama una nguo, hata kama una pesa, ile situation unapitia, wenzako wamekuinukia, elewa ya kwamba you are still a son of God. Bwana asifiwe. Na ukae katika hiyo pumziko ya kwamba no matter what, I am a son of God. Kwa hivyo trust ni kitu muhimu, itakusaidia sana ya kwamba utajishikilia kwa hiyo. Na napomaliza ni kwamba pia knowing your identity. Yeah. Oh, na hiyo sijakupea scripture labda kwa sababu ungependa ku Proverbs 3:5 ni neno umelijua sana ambayo inasema do not lean on what? Your own understanding. Eh? Lakini yes, trust in the Lord with all your heart. Do not and lean not on your own understanding. Unajua shida ya kijana mara mingi ni kuenda vile yeye anaelewa, lakini hamtumaini ama hamtegemei Bwana. Na pia unaweza angalia katika Psalms 71 verse 5. Psalms 71 verse 5. Yes, for huyu ni David anasema, for you are my hope, O Lord God. You are my trust and the source of my confidence from my youth. Imagine David hata mahali amefika anasema from his youth Mungu amekuwa trust yake na amekuwa source. Hata sisi wacha Mungu akuwe trust yetu na akuwe source of our confidence. Verse 6 inasema aje? Verse 6. Upon you have I relied and been sustained from my birth. You are Sawa, utaenda kusoma umalizie hapo. Haya. Pia nilikuwa nimesema knowing your identity. Ni nani ambaye 1 John 5:4, whoever is born of God overcomes the world. 1 John 5 verse 4. Yeah. 5 verse 4. 1 John 5 4. Sio 4 5 5 4. Yeah. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. So kushinda ili uishi maisha safi, lazima ujue ya kwamba umezaliwa, na kama umezaliwa wewe uta overcome. Na pia 1 Peter 2:9, hiyo inanifurahisha. We are a chosen generation. We are, yes. But But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people. Kuna ile inatumia peculiar people. We are not like others. We are different. Or we are unique. Yani elewa ya kwamba you are unique. Bwana asifiwe. That you may declare the praises of him who called you out of darkness. Umeitwa kutangaza sifa za Bwana ambaye alikuita katika. Pia jambo ingine ambayo nilikuwa namalizia sasa, hii ni ya mwisho, point yangu ya mwisho, tame your tongue. Mdomo, ulimi yako. Bwana asifiwe. Proverbs 18:21 inaongea juu ya life and death iko katika mdomo wako ama ulimi wako. So mambo yale unaongea itakuwa affect. Ukipenda lugha chafu, maisha yako itakuwa chafu. Ukipenda kuzungumza neno la Mungu, hata maisha yako italingana vile wewe unaishi. Na in fact katika James chapter 3 verse 2 inaongea mtu ambaye ati ulimi ni kiumbe kidogo, lakini unajua inaongoza maisha ya mtu. Kama analinganisha na merikebu, ya kwamba merikebu ni kitu kubwa sana baharini, lakini inaongozwa na kitu kidogo sana inaitwa rada. Kwa hivyo hata maisha yetu inaongozwa na ulimi. Kwa hivyo chunga sana maneno. Kuna mtu anasemanga, mimi nilisha, yani nime give up. Kuna yani negative tumeambiwa hapa vile unaweza ongea juu ya negative na hiyo mambo yote inakuwa affect. Na juu hatuwezi kumaliza maandiko. Hii maandiko ni mingi, nataka kusema hivi. Maandiko inasema katika Colossians chapter 3 verse 16. Let the word of God, yes, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Wapendwa, wacha neno la Mungu, neno la Kristo lijae katika mioyo yetu kwa utajiri. Si kujaa tu, lakini katika utajiri. Bwana asifiwe. Likijaa, maneno yetu yatatoka ni neno, na pia si itakuwa tu maneno, but katika Galatians kuna mahali inaongea kwamba maneno ambayo ni kama chumvi, yani iko na neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ya baraka. Pia ya mwisho kabisa ninapoenda kuketi, nilikuwa nawaza hivi, uweze kujifundisha kupersonalize scripture. Unajua zingine tunasoma scripture, wakati inaongea kama hapa tunafundishwa, wakati tunafanya benediction, wanga tunasema, and now Alphonse, tunasema aje? I commend you to God. Saa zingine wacha kusema ati I commend you. Take it personal. Now Wycliffe, I commend myself to the word of God and to the grace. Yani unachukua hiyo neno, it is you. Bwana asifiwe. The more unaendelea kufanya hivyo, hiyo neno inakuwa na impact katika maisha yako. I can do all things through Christ who strengthened me. Tumesoma hiyo. Tumesoma hiyo ya tuseme Psalms chapter 1. Yes, sitaenda kwa ushauri ya wenye dhambi, sitakaa kwa kiti ya wenye. Mimi ni mti imepandwa kando ya mto, majani yake hainyauki, inatoa matunda yake wakati you personalize scripture. Unapoendelea kuzungumza, you confess. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu the same way Ezekiel aliambiwa a confess juu ya ilikuwa inaitwa mifupa, na hiyo mifupa iliweza ikakuwa jeshi kubwa. Bwana asifiwe. Na hata haikukuwa na Bwana akasema ya kwamba ni jeshi, lakini haina, akasema itabirie upepo itoke nini side zote nne, na ikafanyika nini? Ikakuwa jeshi kubwa. Kwa hivyo hata nasi kuna maisha yetu inaweza kuwa imekauka, maisha yetu inaweza kuwa imenyauka, lakini we can speak the word, or prophesy the word of God, kwa sababu prophecy is speaking the same way God is speaking. So nikichukua neno vile Bwana anazungumza, nilizungumza kwa maisha yangu, litakuwa na impact. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki na watende mema.